Somo letu leo, tayari kwa makabiliano. Andika. Tayari kwa makabiliano. Neno makabiliano namaanisha ana kwa ana, kuwa mbele, uso kwa uso, kutazamana, pande hii mi pande hii, ana kwa ana, uso kwa uso, tayari kwa makabiliano. Last lessons tulijifunza, last class, madarasa yaliyopita, last classes tulijifunza mambo mengi kwa mtu mwingine. By the way, tukajifunza utayari, sivyo? Utayari, to be ready. So now tunapokuwa 25 hii vitu viangalia hapa. Tayari kwa makabiliano. Sema tayari kwa makabiliano. Kanisa ni chombo cha makabiliano tangu kilipoanza. Wakati wote kanisa ni chombo cha makabiliano. Kama kanisa asipokuwa mkabilianaji, hawezi kuwa kanisa, hawezi kuwa akili, haiwezekani. Kanisa ni chombo cha makabiliano. Yesu Mungu mwenyewe ni Mungu wa makabiliano. Ni Mungu anayekabili tangu zama za zama. Amefundisha majeshi yake kukabiliana na adui zao, na wala hakuna kuogopa. Ni vita na makabiliano ya sawasawa. Kwa hiyo jiandae kukabiliana na changamoto, kabiliana na dhiki nyingi. Eti, eh? Ha? Kabiliana, imekupasa kuingia. Kwa hiyo lazima uzishinde zile dhiki, ushinde ule ugumu, ushinde zile changamoto. Maana yake zile changamoto zisikulet you down, zisikuangushe wewe. Zile changamoto zikutengenezee wewe kupanda daraja kiroho. Hello? Zile dhiki nyingi zikutengenezee wewe kuongezea katika ukarimu, katika ubora, katika uzuri. Changamoto zingetokea kila kona kwenye maisha ya kwako. Maisha tukawa maisha tu nimekuambia ni kazi, ni vita kweli kweli. Umeelewa vizuri? Changamoto za kindoa, za kifamilia, za kiafya, whatever changamoto, challenges come from. Kokote kule kunakotokea changamoto, hakujalishi ni wapi ni wapi, you have to win. Lazima ushinde zile changamoto zikufanyie wewe CV zako kuongezeka spiritually. Changamoto ziwe msaada kukuingiza wewe mbinguni. Sio zipo, hazitakwepeka, zipo, lakini tunaingia mbinguni kwa njia ya changamoto zile pale. Changamoto ni miongoni mwa nyenzo za kukufikisha wewe mahali pazuri. Na nisikia vizuri? So usikwepe changamoto, usikimbie changamoto, kabili changamoto. Hello? Umesemaje? Neno kukabiliana maana yake ni sio kukimbia, sio kukwepa, sio kurudi nyuma. Maana yake ni kukabiliana na changamoto.